Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Swali lako zuri. Unajua sasa hivi tuna mwaka mmoja tunakwenda kwenye uchaguzi. Iwe ni CCM, iwe CHADEMA, vyama vyote tunakwenda kwenye uchaguzi. Kwa kinachotokea, mtu anapotaka kuibuka, anataka kugombea nafasi fulani ya ubunge. Na ikumbuke katika nani kule Mbozi tuna CHADEMA wana wabunge watatu. Wana mbunge Mwakajoka, wana mbunge Silinde, wana mbunge Aonga. Na huyu kijana Mdude Nyagali yuko naye kwenye harakati za kugombea. Kwa hiyo mtu anapotaka kuonesha makucha, watu wanaamua kumfiksi. Sawa, lakini nje hayo nimetoa mimi mfano wa General, nimekupa mfano wa watu ambao wametekwa wakiwa ndani ya CHADEMA. Na walitekwa sio na mtu mwingine, walitekwa na vyombo vya CHADEMA vyenyewe. Sawa, ila sasa Mdude ametumiwa kwa sababu serikali hii ya awamu ya tano inafanya mambo makubwa mazuri na watu wanaonea wivu. Kwa hiyo ametumiwa yeye kunyamazishwa, badala kuwasema ndugu zake, anatumiwa yeye kwa ajili ya kumnyoshea mkono rais. Ukimsikiliza hoja zake anasema eti rais alipokwenda Mbeya anasema hivi, rais alisema kwamba mmeshindwa kupata maendeleo Uyole kwa sababu ya kumchagua mbunge wa upinzani, uchi ambao ni vitu ambavyo havina tija. Akatoa mfano eti kwamba yeye amemkosoa kwamba eti mbona Kongwa hakuna maendeleo. Huwezi kufananisha Kongwa na Uyole, haiwezekani. Mimi natoka Mbeya, mimi ni mtu wa Mbeya, ni Mnyakyusa, sawa, ninaijua Mbeya vizuri, lakini huwezi kuifananisha Kongwa na Uyole. Hiyo kitu ambacho hakipo, sawa. Kwa hiyo huu ni mkakati ambao unafanywa na wao CHADEMA kwa lengo la kutengeneza umaarufu, kupata huruma kutoka kwa wananchi.
Labda mimi nifahamu jambo moja, unawezaje kujiteka nyinyi wenyewe hali ya kuwa tayari tunafahamu kwamba, yani let's say kwamba Mdude kwamba wamejiteka, yani ametekwa na upande wao wa CHADEMA wao wenyewe, watu ambao wamehusika kama ulivyozungumza wewe kwa kauli yako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa inakuwaje kwamba wanamfanyia hivyo na bado Mdude yule yule anarudi akiwa ana nguvu tena mpya na bado anasimamia katika upande wa CHADEMA?
Ya, nashukuru. Ndio maana nimesema siasa ni mchezo, sawa? Hii ni game ambayo inafanywa, sawa? Ugomvi wa Mdude na watu wake sio kwamba Mdude ana ugomvi na taasisi nzima. Nimekupa mfano, mimi nikiwa mwenyekiti wa M4C wilaya Temeke, Yona akiwa mwenyekiti wa wilaya Temeke, Yona alitekwa na tuhuma zake zilikuwa ni kwa wanachadema, na Yona tulikaa naye kwamba Yona ipige serikali, isipokuwa Yona ni mtu ambaye alikuwa yuko, aliamua yeye kuweka msimamo kwamba mimi siwezi kuipiga serikali, walioniteka ninawafahamu, wako ndani ya CHADEMA. Ndio maana Yona akatoka na kusema walioniteka ni CHADEMA. Mfano Malwa alitekwa hivyo hivyo Bagamoyo, wakamuomba sana bana, sema ni serikali nani, Malwa akasema hapana, siwezi kusema ni serikali, walioniteka wapo ndani ya CHADEMA. Na hao wote ambao walitekwa wakakataa kuisema serikali, wote waliondolewa. Na wale wote ambao wamekubali kuisema serikali na walitekwa, hao wanamaliza mgogoro wao ndani kwa ndani na wanaendelea kupandishwa cheo. Na hivi msishangae Mdude Nyagali akatolewa Mbozi kwa kazi kubwa aliyoifanya akapelekwa makao makuu. Msishangae. Ni utaratibu tu wa CHADEMA. Kwa kazi kubwa aliyoifanya atatolewa Mbozi, ataletwa makao makuu, atakuwa afisa. Sawa, kwa sababu amefanya kazi kubwa ya kumdhalilisha rais kwenye nchi hii. Na mimi niwaambie tu wa Tanzania, CHADEMA waangalie ajenda ya kuweza kupambana na hii serikali. Ajenda zao zote za msingi serikali imemaliza. Sasa hivi tunaenda 2020, wajipange kwa mambo mengine, sio kwa hoja dhaifu kama hizi.
Hii swali langu nataka nifahamu, sababu hawa watu tunaona wanaichafua serikali.
Ndio. Ndio.
Labda sasa wewe wito wako kwa serikali au ushauri wako kwa serikali ni upi? Kwa sababu hawa watu tunaona kabisa wanaigonga serikali kwamba ndio ambao wanahusika, rais, polisi. Ushauri wako ni upi kwa upande wa serikali?
Mimi nashukuru. Sipendi sana kuingilia jeshi la polisi au kuingilia idara ya usalama wa taifa. Ni shauri tu serikali, endapo watu wanatokea wa design hiyo kuichafua serikali na kuituhumu serikali moja kwa moja, hao watu wanatakiwa wakamatwe na washtakiwe, kwa sababu huwezi kuizalisha serikali. Unasema waliokuteka walivaa nguo za kiraia, hawajavaa nguo za polisi, hawakuwa na vitambulisho. Kuna sababu gani ya kumhusisha rais na tuhuma za ambazo hazina hoja za msingi? Kwa mimi niseme tu serikali kwa ujumla, Vyombo vya ulinzi na usalama wachukue hatua haraka iwezekanavyo. Hatuwezi kuidhalilisha nchi yetu kwa watu wachache wachache ambao hawana maana. Serikali ikitaka kuuteka ingemteka Fatuma Karume, wai ikamteke mtu aliyopo Mbozi kijijini huko ambaye hana mashiko, hana influence yoyote, hana nguvu yoyote. Kwa mimi niseme tu jeshi la polisi, idara ya ulinzi na usalama, TC pamoja na idara zote za ulinzi na usalama wachukue hatua kwa mtu yoyote ambaye anadhalilisha serikali na kuipa tuhuma ambazo hazina msingi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.